Na mtazamaji, naye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anasema kwamba Rais Wiliam Ruto anahujumu kubuniwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC kinyume na mapendekezo ya tume ya Kriegler na wadau wengine. Gachagua kadhalika amezidi kukashifu utekaji nyara wa raia na matamshi ya matusi kutoka kwa viongozi, akisema kwamba yanaonyesha mfano mbaya kwa vijana. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na wandani wake walihudhuria ibada katika kanisa la IPCA Dandora, hapa wakimnyoshea kidole cha lawama Rais Ruto kuhusiana na kubuniwa kwa tume ya uchaguzi IEBC, akidai kwamba kuna njama ya kuiba kura.
Ukiona hakuna IEBC, upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda, tutaongeza, na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa.
Kadhalika ameikashifu serikali kuhusu utekaji nyara unaoshuhudiwa nchini, akidai kwamba ni ukiukaji wa haki za Wakenya.
Let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya mwalimu, which is worse? Si ni huyo mheshimiwa? Kwa hivyo tuheshimiane kwa sababu ni muhimu tuheshimiane.
Kuhusu matamshi ya mbunge wa Dadaab Farah Maalim majuzi, Gachagua amesema huo ni mfano mbaya kwa Wakenya na ni kinaya kwa Rais Ruto anayehimiza maadili licha ya wandani wake kuonyesha utovu wa nidhamu.
That we have not brought our children up well. Before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na huambii hii viongozi wacha matusi.
Wandani wa Gachagua wamemtaka kufanya ukuruba wa kisiasa na wanasiasa wenye maono sawia. Gachagua anatarajiwa kutangaza mipango yake ya kisiasa mwishoni mwa Januari. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.